Kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani mtakao kwenda? Narudia tena, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa maana imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni asubuhi ambayo Bwana ametupa nafasi tena, tumekutana nyumbani mwa Bwana. Maandiko ambayo tumesoma yanaanza kuzungumza habari ya Musa, Haruni pamoja na Farao. Na asubuhi ya leo tunao ujumbe unaosema simama imara. Simama imara katika nafasi ili tuwasaidie vijana chipukizi. Au simama katika nafasi ili tuwasaidie vijana chipukizi. Kwa nini tunazungumza sana kwa habari ya vijana chipukizi? Tunaposema vijana chipukizi ni kuanzia miaka 10 hadi miaka 20 unaitwa vijana chipukizi. Na maandiko ambayo tumesoma tunaanza kuona habari ya Musa wakati Mungu amewapa agizo ya kwenda kumtolea dhabihu. Biblia inasema ndipo Musa na Haruni wakaenda mbele ya Farao wakamwambia, tunaomba ruhusa twende tukamtumikie Mungu wetu. Farao anawauliza, ni kina nani watakao kwenda pamoja na nyinyi? Hili swali hata sisi kanisa la leo ni lazima tujiulize. Mungu anajaribu kutuuliza leo, ni kina nani tutakaoenda nao katika safari yetu ya kwenda mbinguni? Musa anaanza kuzungumza, anasema tutakwenda sisi na vijana wetu na watoto wetu na binti zetu na kila tulicho nacho. Neno hilo likamkera sana Farao, akasema kwa sababu ya hilo sitawapa ruhusa. Kama vipi, nendeni nyinyi ambao ni watu wazima, muache watoto hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni ninyi mlio watu wazima, muache vijana wenu hapa. Na ndivyo ilivyo leo. Wangapi wana watoto? Wangapi wana vijana wale teenagers kuanzia miaka 10 mpaka 20 hapo? Punga tu mkono. Mgeukie jirani, mwambie watoto wako wangapi? Hilo ni swali. Watoto wako wapi? Kuna mwingine amewacha nyumbani wanapika. Kuna mwingine amewacha nyumbani wanaangalia TV. Kuna mwingine amewapa kazi za kufanya wakati wanajua leo ni siku ya nini? Ya ibada. Musa anasema hatutakwenda peke yetu. Mungu anaachilia pigo la 8 na la 9 kwa sababu tu Farao amegoma kuachilia watoto waende pamoja na kina Musa wakamfanyie ibada, wakatoe dhabihu. Ndugu zangu, moja ya changamoto ambazo zipo leo ni ishu ya malezi, hasa kwa vijana wetu teenagers. Na moja ya umri ambao umejaa changamoto ni umri wa vijana wetu ambao ni teenagers. Sasa tusiposimama imara kama kanisa, usiposimama imara kama mzazi, hatuwezi kuwasaidia hawa vijana wetu. Wengi tunataka kwenda mbinguni peke yetu, na ndio maana tumeacha watoto nyumbani. Yaani mzazi apate mtoto akose. Lakini nataka niseme neno moja, kama vile Musa ambavyo alifahamu, alijua ya kwamba baada ya sisi kuondoka kuna watu watabaki, lakini hawa wanaobaki tumewatengenezea mazingira namna gani? Tumewalisisha vitu vya namna gani? Na ndio maana nasema hatutakwenda peke yetu, tutakwenda sisi na watoto wetu. Hatuendi peke yetu, hatutoki hapa, hatung'oi mguu hapa, tutakwenda pamoja na watoto wetu.
Ninasema hizi habari kwa sababu nimekuwa nikifundisha vijana kwa muda wa zaidi ya miaka 7. Nimeona mengi, nimejifunza mengi kutoka kwao. Na moja ya kundi ambalo nimesema limejaa changamoto sana ni umri miaka 10 mpaka 15 mpaka 20 hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni umri wa mabadiliko. Vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yao ni kama vitu vipya. Kwa kila wanapokutana nalo wanashindwa namna ya kukabiliana, kwa sababu hawakujengewa msingi imara ambao utawabeba mpaka pale ambapo Mungu anatamani wafike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima sisi kama kanisa tusimame imara, tusimame katika nafasi, tumwambie Bwana hatutakwenda peke yetu, tutakwenda pamoja na vijana wetu. Sisi tukisimama kwenye nafasi zetu, mzazi akasimama kwenye nafasi ya uzazi, walimu wakasimama. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, ukisoma pale unakutana na habari ya kuhani mmoja anaitwa Eli. Maandiko yanasema Eli alikuwa na watoto wake, lakini wale watoto walikosa adabu. Chanzo ni nini? Ni kwa sababu hawakupata malezi ambayo ni sahihi. Anasema mpaka wakafika mahali wakaidharau mpaka madhabahu. Wakaona madhabahu ni kama kitu cha kawaida, hawana hofu na Mungu. Ni kwa sababu hawajatengenezewa mazingira, hakuna msingi ambao umejengwa katikati yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa vijana tusipokuwa makini tunawapoteza. Na wengi wanapotea kwenye umri. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo mazingira yanawachukulia na namna ambavyo wenyewe wanajichukulia. Sababu mwaka mmoja mpaka miaka 9 kimsingi unasema ni miaka ambayo watoto hawajui kitu, wanataka kujuzwa. Na ndio maana wengi wenye watoto hata ukifika pale jikoni mtu anauliza, anaona huu ni moto, anauliza, mama, hii nini? Mbona huu ni moto. Hii nini? Hii nini? Manake hajui kitu, anataka kuelekezwa. Lakini anapofika miaka 10 na kuendelea mpaka anafika 20, ni umri ambao wanajiita wanajua kila kitu, ila ukweli hawajui kila kitu. Si kama mnanielewa? Ni umri ambao wanafikiri wanajua kila kitu, lakini hawajui kila kitu. Kwa nini? Kwa namna ambavyo wanajiona, muonekano wao, anajua ni kama amemaliza dunia, lakini ukweli hawajui chochote. Lakini ni nani atakayewasaidia wafike mahali wasimame kwenye nafasi? Ni mimi na wewe. Tusipowasaidia hawa vijana leo, kesho tutakuwa na kizazi cha ovyo, kwa sababu misingi haikujengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwasaidie vijana chipukizi? Kwa nini tuwasaidie? Ziko sababu nyingi sana, lakini sababu ya kwanza, kwa nini tuwasaidie vijana chipukizi? Msingi wa kanisa umejengwa katika umri wa vijana. Msingi wa kanisa unajengwa katika umri wa vijana. Maana yake nini? Kama hatutawajenga hawa watoto wetu kwenye misingi ya kiimani, tusahau kuwa na kanisa imara. Lakini kama tutajikita kujenga misingi imara kwa hawa vijana teenagers, nina uhakika kesho tutakuwa na kanisa lenye nguvu za Mungu, kwa sababu msingi wake ulijengwa vizuri. Unaposoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2, maandiko yanazungumza, Paulo anamwambia kijana wake Timotheo, mambo haya uliyoyaona kwangu mimi ninakuagiza uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa na kuwafundisha wengine. Lakini ukifuatilia historia ya Timotheo, Timotheo alikuwa na mama yake, lakini na mama yake alikuwa na mama yake, na Timotheo imani yake alirithi kwa mama yake. Mama yake naye alirithi kwa bibi yake na Timotheo. Kwa hiyo swala la imani wakati mwingine tunapokezana kijiti. Leo upo, lakini kumbuka siku moja wewe hutakuwepo. Siku ukitoweka, piga tu mfano leo hii umetoweka. Leo tu, usiseme kesho, leo umetoka ghafla. Watoto wako umewaacha katika msingi gani? Leo Kesho tunasema kesho nitaenda kujipanga. Leo umeondoka ghafla, umeenda kanisani, Bwana amekutwaa. Watoto umewalithisha kitu gani? Hawa vijana kuna kitu gani wamekichukua kwako kama mfano katika imani? Nakuja kugundua wazazi wengi tunajiangalia nafsi zetu, hatuangalii nafsi za watoto. Na hasa tukisapotiwa na ile andiko anasema kila mmoja atabeba msalaba wake. Ni kweli kila mmoja atabeba msalaba wake, lakini kuna mazingira ni lazima uwatengenezee. Hata msalaba unapokuja ukatae kusema mimi huu msalaba siutaki, lakini ulitengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwanza, ili tuwe na kanisa bora, kanisa bora linajengwa kwenye misingi ya hawa vijana. Lakini sababu ya pili, kwa nini tuwafikie hawa vijana chipukizi? Familia bora imejengwa kwenye umri huu. Familia bora inajengwa kwenye umri huu. Manake haya ni malezi ambayo sisi wazazi tunawalea, na haya ni malezi mabaya, kwa sababu fikiria form 4 ni miaka 18 mpaka 20 hapa. Atakapofikisha 22 kwa neema ya Bwana au 25 akaolewa.
Anapokuwa mke wa mtu miaka 25 yuko hapo ametulia, alafu akapika chakula hajui. Na ndio maana unakuta leo ndoa nyingi zinavunjika au zinapata misukosuko kwa sababu wazazi hatukujenga misingi iliyo imara ya kuwalea watoto wetu namna ya kuendesha familia. Na huu ndio ukweli. Hatukuwapa vitu ambavyo ni vya msingi vitakavyowasaidia katika maisha. Kwa sababu leo tunaona kama bado ni mdogo. Mimi nakwambia darasa la kwanza ninapika chakula cha watu wasiopungua watatu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu watatu tumetulia pale. Na sio sembe, dona. Wengi mnafahamu shughuli ya dona, sio nyepesi. Sio nyepesi. Ukifanya mchezo mbichi. Na mama yangu akamwambia ukipika mbichi unakula mwenyewe. Lakini wakati ule nilikuwa naona kama ananikomoa fulani, lakini kumbe alikuwa ananifundisha maisha. Lakini elimu watoto wetu wamekosa, hawana kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na ndoa ambazo leo zinasumbua kwa sababu tu misingi haikuwekwa vizuri. Hatukuwatengeneza vizuri watoto wetu. Na wakati mwingine sisi wa Pentekoste ni kama niseme sijui ni kama tunasema ni kama tumejaa roho sana, kila kitu cha roho. Hapana. Kuna mambo mengine sio ya roho, ni mambo ya mwili kabisa. Unasimama unasema na mtoto wako kwamba mwanangu, hiki na hiki sio sawa. Sema Bwana ajua. Vingine sio vya Bwana. Tunamsingizia Mungu tu, lakini ni vya kwetu sisi kama wazazi. Ni vya kwetu sisi. Tukijenga msingi mzuri leo kwa hawa vijana wetu hawa ambao leo wakati mwingine tunaweza tukaona kama hawafai, wanaweza wakawa msaada. Yeye akiwa na ndoa bora nyumbani, ni bora kwa sababu ndoa yake ni bora. Lakini kama ndoa ina mgogoro kwake, hata wewe tegemea huwezi kupata chochote. Hawezi kukuletea zawadi wakati nyumbani kule hawacheki kabisa. Lakini kama nyumbani kuna amani, utasikia mama, shika hii ya sikukuu, kwa sababu ndani kuna amani na kuna msingi fulani uliuanzisha yao. Kwa anaendelea kuishi ule msingi, kwa sababu yataingia, lakini siku moja utayakumbuka. Siku moja utayakumbuka. Mimi kuna maneno nilikuwa naambiwa magumu sana wakati nakuwa, lakini yale maneno yananisaidia. Na wakati ule anasema mpaka nilikuwa nazila mpaka kula, sitaki hata chakula chako, kama namkomoa mama. Lakini leo yale maneno yananisaidia kwa sababu alikuwa ni mkali. Mungu atusaidie. Sababu ya tatu, kwa nini tuwafikie vijana teenagers? Umri wao kwao ni changamoto. Umri wao kwao ni changamoto. Kwa nini changamoto? Kwa sababu miaka 10 mpaka 20 na kitu hapa ni umri ambao ni wa mabadiliko. Na tunapofika kwenye umri huu wa mabadiliko, kuna vitu vingi vinakuwa ni vigeni kwenye miili yao. Mambo mengi yanakuwa Kwenye miili yao. Sasa akichanganya yale ambayo ameyapata shuleni, akachanganya na namna ambavyo anaona mwili wake, ni rahisi kumkosa huyu mtoto. Ni rahisi. Leo tathmini sana, vijana wengi au watu wengi ambao wanapotea hawapotei kwenye miaka 25, wanaanzia 24 kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu misingi yake haikuwa mizuri. Kwa hiyo kwenye mabadiliko haya ya umri tunafahamu sisi ni wazazi wengine na nyinyi vijana wengine tumepita humo. Kuna changamoto nyingi mno kwenye mabadiliko. Sasa kama hizo changamoto zipo, ni nani atakayewasaidia? Kama mzazi amesema mimi nimemwachia Bwana, vingine nasema sio vya Bwana, vingine ni vya kwetu. Na ndio maana Yesu akasema mahali wakati wale wanawake wanalia, akasema msinililie mimi, bali lieni ninyi kwa ajili ya kizazi chenu, ninyi na watoto wenu. Manake alishaanza kuona mtazamo wa mbele namna ambavyo kizazi kitakuwa. Lakini leo mtoto anapoharibika tunamlaumu nani? Wanaume ni rahisi kumlaumu mama, kusema mama ndo alaumiwe. Ni kweli tunaweza tukamlaumu mama kwa sababu asilimia kubwa mtoto anakaa na mama. Lakini siku za leo asilimia kubwa mtoto alelewi na mama, analelewa na dada wa kazi. Sasa huyu dada wa kazi ambaye unamlea hajawahi kuwa na mtoto kwanza, alafu unamkabidhi mtoto wa kwako akulelee. Na ndio maana leo tunaona vituko vingi vinaendelea duniani kwa sababu wazazi tumepoteza hii nafasi ya ulezi. Ulezi umeenda kwa mabinti wa kazi. Anayejua mtoto amekula nini ni binti wa kazi, amevaa nini ni binti wa kazi. Lakini turudi kwenye yale malezi ya asili, ilikuwaje zamani? Mama ndo alikuwa anahangaika, anasimama kwenye nafasi. Alafu Biblia ikapigilia na msumari pale pale, mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mamaye, lakini mwenye hekima humfurahisha babaye. Jaribu hilo ukilitafakari sana ndani yake lina ukweli, japokuwa wakati mwingine tunaonea wanawake. Wanaume na sisi hatusimami kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umri huu wanakuwa na changamoto nyingi, lakini hawana mtu sahihi wa kumshirikisha zile changamoto. Hawana mtu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu baba yuko bize, mama yuko bize, mtoto yupo katikati hapo, anafanya nini? Mimba nyingi za utotoni zipo kwenye umri huo, kwa sababu tu tumekosekana mtu sahihi. Sio mtu, mtu yupo lakini sio sahihi wa kumsaidia mtoto. Kwa ni lazima sisi kama kanisa na wazazi tusimame kwenye nafasi. Hawa watoto tusipoangalia tutawapoteza, na tukiwapoteza tutadaiwa, kwa sababu Mungu ameweka kwetu ili tuwalee, tuwape kila ambacho kinahitajika kwenye maisha yao. Ifike mahali wafikie zile ndoto zao, lakini hawezi kufikia ndoto zao kama hawajapata malezi sahihi kutoka kwa mzazi. Sababu ya nne, kwa nini tuwafikie vijana chipukizi? Wapo katika ulimwengu wa utandawazi. Na utandawazi, ukweli tuseme, umetusaidia sana, lakini umeharibu sana watoto wetu. Kwa nini? Kwa sababu tumeutumia vibaya. Zamani nakumbuka wakati ninakuwa hakukuwa na redio. Redio ukitaka kwenda ni kwa mjumbe. Nakumbuka kulikuwa na maredio makubwa sana yanatumia kanda, wanaita cassette. Sasa zamani zile ukitaka kusikiza taarifa ya habari unaenda kwa mjumbe, saa 2 imefika, kama sio mambo haya wakati ule. Lakini leo tunazungumza, dunia ipo kiganjani. Kila unachokitaka leo kipo mkononi. Chochote kiko hapa. Tupo kwenye ulimwengu ambao umeendelea, na bahati mbaya zaidi inayotukuta, Wazazi wengi hatuwafuatilii hawa watoto. Umenunua smartphone sawa, lakini ukweli hujui kuitumia. Wewe unajua kupiga picha tu basi. Sasa hawa vijana wetu wanajua kutumia smartphone kuliko hata wazazi. Yaani mzazi hujui kutumia WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram. Mwenzio kote huko anakujua. Sasa akienda huko kwenye YouTube, si kwenye nini? Yaani kuna mambo mengi yanaendelea huko. Sasa fikiria binti kaenda huko, kakutana na mambo ambayo siwezi kuyasema hapa, lakini wengi mnajua kwa sababu wengi mna simu za mikononi. Akakutana na mambo labda ya mahusiano huko. Unafikiri binti anapona? Haponi. Haponi. Matumizi mabaya ya mtandao. Umenunua bando lakini hujui kulitumia. Wewe cheza game mwanangu, cheza, cheza game. Hawachezi game. Juzi hata wiki haijaisha, nilikuwa na watoto wangu hapa kwenye chekechea. Sasa nikawapa simu wacheze game. Nikaendelea na mambo yangu. Sasa wakati wanacheza game, nilichokikuta, ashukuriwe Mungu, kwenye lile faili waliloingia alikuwa ni nyimbo za gospel tu peke yake. Sasa walipo, yani nimekuta wamewasha data, kila kitu wapo wanaangalia pale. Sasa huyu mtoto hazidi miaka 5, lakini anajua data inawashiwa wapi, YouTube iko sehemu gani, anavijua. Lakini mzazi hajui. Ndio tupo kwenye ulimwengu huu wa utandawazi. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kwa hiyo changamoto hizi wanakutana nazo huko mashuleni, ndio usiseme, mpaka inafika mahali walimu wana approach na hana namna, si mwalimu. Lakini kama angefundishwa misingi ambayo ni imara, ambayo imekaa vizuri, tungekuwa na kizazi ambacho ni bora. Lakini Bwana anajua. Hapana. Ni lazima tubadilishe mfumo wa kuishi. Kama tunataka kuwasaidia hawa watoto, tubadilishe mtazamo. Kama tunataka wafike mahali wamjue Kristo, tubadilishe mtazamo. Tuache kumamakia kila kitu Bwana. Simama kwenye nafasi yako kama mzazi au mlezi, ili mtoto wako awe salama. Kwa sababu ni changamoto nyingi. Ukimwambia mwanangu fanya hiki, na hasa angalia kile anachokipenda. Anachokipenda, anapenda kufanya nini? Alafu kile kile ambacho anakipenda mnyanyase kupitia kile kile. Ukifanya hivi, ukimaliza, ukifanya hii kazi, ukimaliza, utaenda kufanya unachokipenda. Utaona anabadilika mwenyewe taratibu, na wakati mwingine haiwi sheria kwake. Najua ni wajibu wangu, nikifanya hivi na hivi nitaweza kufanya kile ambacho nakipenda. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa ili tuwasaidie hawa wazazi watoto tufanye nini? Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 19. Nayo wafunzeni vijana wenu, ama nianzie mstari wa 18. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nao yatakuwa kama utepe katika macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuzungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Wafunze, wafunze. Kwa hiyo unajua kumbe Biblia imetupa wajibu, lakini kimsingi ninasema huwezi kuwafunza watoto wamjue Kristo kama hujawahi kujua Kristo. Hiyo haipo. Wanasema mtu huwa anatoa kile alichonacho. Kwa hiyo kwanza imani ikianza kwako ni rahisi kumwambukiza hata mtoto wako, kwa sababu tayari kile kitu kipo ndani. Tuwasaidie vijana wetu, watapotea na tutadaiwa. Sasa ili tuwasaidie tufanye nini? Jambo la kwanza, ili tuweze kuwasaidia hawa vijana, moja, lazima tuwe karibu nao. Lazima tuwe karibu nao. Tuondoe ule umbali Iliyopo sasa, kuwa karibu naye kwenye mambo yako, kuwa karibu naye, usifanye kama adui, mfanye kama rafiki. Zungumza naye kirafiki, kuwa naye kikaribu, na ikiwezekana tenga muda. Najua tuko busy sana, tunatafuta maisha, lakini hata kwa wiki ukitafuta masaa mawili matatu ya kuzungumza na mwanao tu, mawili matatu yanatosha. Pamoja na hali ya uchumi iliyopo, masaa matatu mawili yanatosha. Na ikiwezekana usiku kae naye nyumbani, mwambie mwanangu, leo ninakutoa out, twende Bagamoyo, kasoda kako ka 500 tu, mnakaa pale mnazungumza kirafiki. Nakwambia watakwambia changamoto ambazo hujawahi kuzisikiaga duniani. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa karibu. Na mtu anayekuwa karibu anamfanya kama rafiki. Kwa kitu ambacho tumekipoteza wazazi leo, watoto wetu sio rafiki zetu. Ndio tumekipoteza leo, sio rafiki. Ukifika tu maneno makali yasiyokuwa na maana, tunapoteza ule urafiki. Na moja ya vitu ambavyo vinavunja mioyo ya watoto wetu ni maneno makali, kumfananisha na mwingine. Hawapendi hata kidogo, hawapendi kufananishwa, hawapendi maneno yale magumu magumu, kwa sababu yakiingia ndani yanaumiza mioyo yao, na wengi unakuta anapotea kabisa kwa sababu tu ya yale maneno ambayo umemwambia. Lakini sababu ya pili, jambo la pili la kufanya, tuwa cha Wakorintho sura 13 mstari wa kwanza na kuendelea, anazungumza habari za upendo. Upendo huvumilia. Ukiwa na upendo utamvumilia hata kama unaona kuna mahali hayuko sawa, utamvumilia, lakini huku ukimwambia ukweli, mwanangu, hapa hujafanya vizuri. Tuwapende. Lakini jambo la tatu, tuwape nafasi ya kujieleza. Tuwape nafasi ya kujieleza. Tusipende kuwakatisha katisha sana. Anapotaka kujieleza, mwache ajieleze mpaka mwisho, ajimwage. Kuna vitu utavijua mpaka useme, Mungu wangu, nilikuwa wapi? Kwa sababu mmempa nafasi. Jambo la nne, usiwe mwepesi wa kuhukumu. Usiwe mwepesi wa kuhukumu. Hawa vijana wetu, moja ya mambo ambao wanajisikia vizuri, mfano kama ni mkaka, ukweli wanapenda kukaa karibu na wadada. Yaani ndio furaha yake, anajihisi hii yuko vizuri akikaa karibu na mkaka. Lakini na wakaka vile vile wanapenda kukaa karibu na wasichana. Sasa wazazi wengi tukishaona tu bila kuuliza yule ni nani, alafu kistaarabu sema wewe, kwani unafanya hivi? Unaona kana kwamba sasa hapo ndo unampoteza kabisa. Kuna watu ambao wamewafanya kama marafiki ni wa kiume, lakini marafiki wa kawaida wala hawana mahusiano naye. Kwa moja ya fikra ambazo wazazi zinatusumbua leo, tunafikiri labda binti yako anapokuwa na kijana wanapiga story ni mtu wake, ndicho kinasumbua. Kwa hiyo tunakuwa ni wepesi wa kuwahukumu. Lakini sivyo tu, hata kwa watu wazima. Imetokea tu mchungaji Kabonge yuko na mtu fulani, wanapita njiani wanapiga story, hey, na yule ona, hey, hey. Mtaa mzima maneno yameshasambaa. Na sijui yani sasa hivi Mungu atusaidie. Kuna kitu unaweza ukakifanya hapa Zinga, lakini mtu wa Morogoro kashajua tayari. Yaani kabla ya mtu wa Zinga hajajua, mtu wa Morogoro anazo taarifa zote. Huko hapa mtu yupo Kigoma anaanza kufahamu mambo ya hapa, mtu hapa afahamu, mtu wa Kigoma anafahamu. Ndio ulimwengu tulionao. Kwa wengi unakuta tayari washaingia kwenye mambo hayo kwa sababu ya hizo changamoto ambazo wanakutana nazo. Jambo la tano, tuwe na muda wa kusema nao. Tuwe na muda wa kusema nao. Tuwe na muda wa kusema nao. Na jambo la sita, tengeneza mazingira rafiki. Tengeneza mazingira ya rafiki. Yaani asikuogope, akuone wewe ni sehemu ya rafiki kwenye maisha yake. Usiwe mkali sana na usiwe mpole sana, kwa sababu ukiwa mpole sana wakati mwingine wanakufanya babu. Sasa wakikufanya babu, chochote anachokisema ni balaa. Kwa hiyo kuna nyakati unamfanya kuwa rafiki. Pale anapoharibu kuwa mkali. Mwambie hapa sio sawa.
Kitabu cha Joshua tumalizie. Joshua 24 mstari wa 15. Wakati baba anakuja hapa tunasoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Maandiko yanasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni lazima tufike mahali tutumike pamoja na watoto wetu, tusiwaache nyuma. Yoshua maneno yake ya mwisho anasema, chagueni hivi leo, hivi leo, kama mtatumikia ile miungu ya zamani au mtatumikia miungu ambayo nyinyi mnakaa ndani yake, mimi siwakatazi, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Je, wewe unamtumikia nani? Hili ni swali ambalo lazima kila mmoja tujiulize. Tunaenda na nani mbinguni?